Wapenzi watazamaji wetu, karibu kututazama muda kama na huu. Hii ni Didas TV, mimi ni Inosa Kaluta Mujango, ukisema utakuwa haujakosea. Nyuma ya kamera nipo na mwanangu ALS, ndo ameshikilia kamera vizuri. Mpenzi mtazamaji wetu, katika siku ya leo unavyoona tuna mzee ambaye atakuja kutambulisha anaitwa nani na nini ambacho kimemfanya yeye atoke huko Bukavu kufika hapa. Kabla sijaongea mambo mengi sana, wacha kwanza nianze kwanza kumkaribisha ajitambulishe mbele yenu na atuambie mambo mengi sana kuhusiana na kazi yake. Karibu sana mzee.
Nashukuru sana, nimestarehe. Kwa majina naitwa Wabaenya Shabani Yabin, maarufu watu wanasema Shabani Yabin, mkipenda mnaniita Aibu ya Kongo, na wengine wanasema 1 plus 1 égale combien. Nimetoka Bukavu, nimekuja hapa Baraka. Lengo ni moja, kuja kushiriki kwenye festival ambayo inaitwa Kwetu Bubembe Festival Gospel. Ndio yenyewe imenileta hapa. Nadhani umesikia lengo la mimi kufika hapa Baraka.
Ya, labda tuongelee kuhusiana na safari yako ya mziki. Pengine watu wengi ambao wanakutazama huwa wanakuona na wanakujua umeiti sana katika nyimbo za Aibu ya Kongo, Kichwa cha Yohana na baadhi ya nyimbo nyingi nyingi sana uliiti na watu wakakukubali. Pengine ungesema nusu ya historia yako ya mziki, ulianza mwaka gani na kilichokusukuma uingie kwenye mziki na mpaka sasa umefikia?
Historia, mimi nimeanza kuimba ningali mtoto mchanga, labda miaka 5 au 6 hivi, ku Ecole de Dimanche, hii ambayo tunaita kwetu Sunday School, ku Eglise Methodiste. Ndio nimezaliwa, lakini nilipofikisha miaka ya 20 hivi, nilipoenda Kisangani kwenye shule ya university, sikukuta Eglise Methodiste huko, hapo nikaingia mu UTM CEPAC na mpaka leo. Sasa nilipokuwa nikiimba, nilipofika hata ku university nikasema, banduku, mbona watu wanajua eti Shabani ameimba sana katika makanisa, katika kwaya nyingi, sitaacha hata evre moja katika ulimwengu wa mziki, ili watu watakapokuwa mmeniona sema, tulikuwa na mzee Shabani Yabin alikuwa artist. Njoo nikaunda mbinu kusema mimi nitafanya tu albumu hii moja ibakie katika ulimwengu wa mziki, basi niishie hapo. Ndipo nikatunga albumu ambayo inaitwa 1 plus 1 égale combien mu 2003. Hiyo albumu ilikuwa na nyimbo 8 ambazo zinashauri watu kuhusu maisha ya ndoa. Ndimo mna ule wimbo unasema, kumbe kuwa karibu na Eva ni kitu chema. Hiyo ndio 1 plus 1 égale combien. Nilipofanya concert ya kwanza, je me souviens, ilikuwa le 8 février 2024 mkanisa letu ya UTM CEPAC Penuel Swahili Bukavu. Nikaona watu wanakuja wengi sana mpaka kanisa ikakuwa ndogo. Kisha nikasema kumbe Mungu ana lengo na sisi. Pourquoi tufanye tu album moja na tuache huduma? Nilipoona watu wanakuja sema kumbe Mungu ana shabaha. Ndio tukaunda kikundi, nikarekrute waimbaji, nikarekrute ba musicien, tukaanza fanya kazi ya injili popote popote. Sasa tangia hapo mpaka leo niko na une cinquantaine de chansons zenye ziko zote ku YouTube. Lakini katika hizo nyimbo kuna nyimbo 2 au 3 tu ambao watu wengi wanapenda. Hiyo ambayo nimeimba, kumbe kuwa karibu na Eva ni kitu chema, pamoja na Aibu ya Kongo. Ninakaa chini nikifikiri. Huu wimbo nilitunga mu 2004, ilikuwa mu album ambayo inaitwa Onyo kwa Amerika. Zilikuwa nyimbo 10. Sasa katika hizo nyimbo 10, Aibu ya Kongo tu pekee Mungu akaipaka mafuta, ulimwengu mzima ukaujua. Lakini mna nyimbo zingine nyingi kama vile Bino Mwachubwa Tata, Bino Mwachubwa Mese, Bino Mwachubwa. Ni wimbo ambayo iko mu albumu ya Onyo kwa Amerika. Wimbo Onyo kwa Amerika. Naonya serikali ya Amerika ya kwamba iogope Mungu na washirika wake wa karibu, ya kwamba waogope Mungu. Acheni mbinu zenu za kale za kuchochea mizozo kwa siri. Mene mene tekeli na peresi, oh, ninakuonya. Na zingine na zingine na zingine. Sasa nikaendelea kutunga zingine mpaka hivi. Kusema ya kwamba historia yangu ya mziki umeanza 2003, albumu ya kwanza mpaka leo. Ila leo sasa siko nafanya maalbumu, niko nafanya tu ma singles. Natosha kawimbo kamoja, natia kwenye YouTube, watu Wanafurahi, wanasema kumbe mzee hajazimika. Ni hivyo tu.
Lakini tuambie Shabani ya Bin ni kwamba hivi zile nyimbo ambazo ulikuwa unaimbia serikali kama hiyo onyo kwa Waamerika, isitoshe tena ukaimbia serikali, je, ulikuwa unajihisi namna gani? Je, serikali haikukusakama kwa hizo nyimbo ambazo ulikuwa unazitoa? Na hususan tukija kuangalia ni kwamba watu wengi walikuja kuona kwamba umeshaanza kujiingiza katika mambo ya kisiasa kipindi kile. Pengine unaweza kutuambia nini ambacho kilichosababisha mpaka ukaingia kwenye siasa zaidi ukaachana na mambo ya kimungu?
Katika zile nyimbo zote ambazo nimeimba, mna nyimbo 10, karibu 10 na 20, 21 ambazo zinasema juu ya Injili. Kuna kuwa nyimbo ambazo zinasema juu ya maisha ya ndoa karibu 10. Nyimbo za siasa za Shabani ya Bin ziko kama nyimbo 8 tu. Sasa une vingtaine, une dizaine na witi, aimu naweza sema acha kuwa siasa kushinda Injili kushinda vingine. Na kuna nyimbo zingine ambazo za makampeni, za kampanye electorale nimeimba nyingi sana. Unajua watu ndio wanasema eti Shabani ashapenda siasa. Sababu gani? Wanapenda wimbo wa Aibu ya Kongo sana. Mnyimbo zangu zote nina nyimbo za Injili, lakini watu hawazijui. Mwile albumu ambayo nimesema mlikuwa nyimbo 10. Mlikuwa nyimbo za Injili. Nyimbo ya siasa ilikuwa 2. Mlikuwa nyimbo za Kibembe, lakini watu wakapenda tu Aibu ya Kongo. Sasa kosa ni langu mimi, mtasema mimi ndio naimba nyimbo za siasa kushinda za Injili. Ninyi maana ninyi mshanipachika ile kashe. Maana nimeona public nikiimba hata leo nikiimba wimbo ya maabudu. Leo hata nikiimba wimbo ya maabudu mpya, hamutaupenda. Mtasema Shabani, ani nikimla wimbo la ese. Juu mwe mnaniambia baba imba ingine. Ile aibu ya Kongo tu, imba ingine basi ki. Mwe bala ndio mnaniambiaka mwe. Baba hii mwaka hutaimba ingine. Aone gisi barabara zinaharibika. Aone gisi polisi wanafanya. Batuangie kingine. Baba anasema vile nani? Si ni mwe na mwe batazamaji. Ndio maana mimi niko vyote. Niko mwinjilisti, niko artiste, niko acteur politique, niko chef de travaux, niko mchuuzi. Vile vyote viko. Alors, nikiimba wimbo wa shule uelewe, anaenda mdomene yake ya enseignement. Nikiimba wimbo wa siasa usema anaimba mu siasa. Nikiimba wimbo wa injili asema anaenda mdomene yake ya injili. Yaani Shabani ya Bin iko vyote. Sasa kitu ambacho mtasahau, kama sisi wa Kristo hatujishughulishe na siasa ya nchi yetu, siasa ya nchi itaendelea kutuponda, tutapondekana, tutapondekana. Sisi ambao tunasema tuenda ishi mbinguni, kutembelea oro za mbinguni. Mimi sipende niende nione tu oro mbinguni. Hapana. Ni lazima niache Kongo, barabara zote ziko amo oro. Nitembelee kwanza oro ya hapa Mkongo yenye Mungu alitupatia. Ile ya mbinguni ile mie ni ya Mungu, haiko yangu. Kwenye nitajisikia nimeishi vizuri na amani na usalama na kushiba ni hapa duniani. Unajua kisi mgongo umeniumiza bwana. Kutoka Uvira kufika hapa. Vituko vingapi? Niingie mtumbu, midundu dundo. Sasa ingelikuwa hii barabara iko bien, na uwe Mkristo au mpagani, si kama tungetembea vizuri. Ayo ni kutembelea mbinguni. Tena mbinguni hakuna mwili utaingia kule. Mbinguni ni roho. Roho haina besoin mpaka kwenye oro iko. Hii mwili ndio kuna besoin barabara ya oro ya lami ikue hapa. Sababu mwili ndio inachokaka. Lakini roho hayo haichokaki. Donc kule mbinguni hata kama ukue matope, hata kama ukue barabara za mashimo mashimo, hakuna mtu atachoka juu ni mioyo, ni roho. Ndio esprit ndio zenye zitaenda kule. Esprit hazina damu, esprit hazina njaa, esprit hazikwake na mchoko, aseme oh miguu inaniluma, kiuno. Ndio maana sisi wa Kristo nitungaka wimbo mmoja unasema matatu mbili. Je, yawezekana tutenganishe siasa na dini zetu? Impossible. Sababu sisi wa Kristo ndio wenye tunalipaka taxi za leta. Sisi wa Kristo ndio wenye tunaendaka vote. Kama President Tshisekedi alipata 98%, mwile 98%, 90%, alipata 78. 78 hapana 98%. Je m'excuse. Mwile 78% yenye alipata, 70% ni ya ba croyants. 8% ndio ya benye abana imani. Sasa si ndio tunatia watu madaraka. Tena tuseme tukifuatilia siasa ya nchi, aseme tunafuatilia siasa ya nchi yetu kazi yetu.
Tunapaswa mwambia hivi, rais, tulikupatia 78% yetu, tutengenezee nchi yetu mzuri. Tuko na 5 ambayo tunakupatia insécurité Bunagana Nord Kivu ishe, huku kwetu tukuwe na amani. Barabara njoo hatari Luanga kule nataka maliza watu. Nilipita huko Luanga, abe hatari. Ngomo mtumalizie Ngomo. Tunachoka na kupita pita mu Rwanda. Salaire zikuwe ba enseignant banatanza fanya grève. Sababu gratuité gratuité eti habapate maisha mazuri. Sasa hii 5 ambayo tunakupatia usipotengenezea vile baba, utakuwa umetukosea kweli. Ba opposant yako batatushota vidole. Tulibambiaka nini? Hatafanya kitu. Sasa najua ya kwamba utafanya vipi. Ndio maana papa, usiniambie eti Shabani anaweza fanya siasa. Mimi napaswa fanya siasa sababu siasa inanihusu. Nisipoifanya papa, itanifanya gisi inataka.
Ya, labda tuambie Bwana Shabani ya Bin kwamba unazungumzia mambo ya kisiasa sana, na tukiangalia siasa na mambo ya kimungu huwa haviendani.
Vinaendana, niza kwambia vinaendana. Hiyo ilikuwa injili ya zamani ya bamisioneri. Banakuja kutufundisha ukishaamini Kristo, uache buchuruzi, usichimbe oro, unasikia, usivale kiatu kizuri, usifuatane na siasa. Ili wao wanachuma tu wanapeleka kwao Ulaya. Na sisi tunabakia tu tunaomba Mungu, haleluya, itamena degen kase trila makapapa ni magome. Sasa wao wakifanya vile, wao wanafurahi sababu wako wanatuchuma chuma hapa wanapeleka kwao, kisha sisi tunaamini ile injili yao. Ndio maana mtu akiniambia eti siasa na injili haviendani, mimi nampinga. Tukisoma Biblia, mfanya siasa wa kwanza ni Mungu yeye mwenyewe, na watumishi wake wote ambao kwa Biblia walifanya siasa. Papa Musa anaweza enda kuona Farao president mwenye alikuwa ile wakati roi empereur mwenye ile cheo bila kuwa politicien. Musa aenda libere. Maana tunaweza kamata Musa alikuwa opposant kule wakati. Mungu akafanya Musa kuwa opposant wa Farao pour que Pharaon alibere peuple de Dieu. Aaron même chose. Ba David balikuwa politicien, ba Salomon ba politicien, banajengea Mungu hekalu na biko banaongoza taifa la Mungu. Hiyo injili hatuwezi ikubali. Ndio maana mimi nasema na mbiko naambia Mungu, nisiende mbinguni na siongoza hii nchi. Nisiende mbinguni siatumikia hii nchi. Sipendi kwenda kutembelea oro za mbinguni. Zile ni za Mungu, haziko zetu. Mungu ametupatia oro zetu hapa na madiama. Ni lazima sisi Wakongomani watumishi wa Mungu tufunguke akili, tuexploite zile minerais Mungu ametupatia ili population yetu nayo iwe sawa zingine sawa wengine watu. Njoo konta ambayo tuenda rendre kwa Mungu. Ona gesi tutumikia nchi yenyewe ulitupatia. Kwa juu kama mataifa mengine wako wanatucheka sana. Tunapenda mjumbe ya maombi usiku na mchana, usiku na mchana. Nikwambia wende Misisi, Bakristo ngapi biko na chimba oro kule? Hakuna. Utakuta ni bale balevi, bafuta bangi, anamaliza kuchimba yake oro, anauzisha, anaimaliza mpombe na wanawake. Suppose que ngoko Bakristo biko na chimba kule, zile franga banakuya nazo zitaisha mpombe na wanawake. Sasa sababu Wakristo waishahubiriwa ukienda Misisi unaenda fanya zambi, ukichimba oro unafanya zambi. Ndiyo maana hii injili ambayo unasema wewe siasa na kanisa na injili haviendani, na kupinga kwa sauti kubwa. Huyu ndio Shabani ya Bin anaongea bila woga, nasema bila woga. Alors watumishi wa Mungu, wachungaji, mkuwe mnatuma vijana wenu waende nao kuchimba zile oro Misisi.
Ya, pengine Shabani ya Bin kuna baadhi ya
Wewe unadhani wakileta oro Misisi wanauzisha pesa nyingi, wanatia cha kumi makanisa, sitapanda. Na hii vita ambayo wachungaji kwa nagombana vitaisha. Kijana wako wa anaenda chimba oro analeta $10,000. Mu $10,000 anapika $1,000 mcha kumi. Kanisa moja hapa Baraka. Wewe unadhani zile acha di. Acha.
Ya, Bwana Shabani ya Bin, tunashukuru kwa muda wako ambao unaendelea kuonyesha watu, lakini tuongelee kitu kingine ni kwamba kuna baadhi ya watu wanakuona barabarani Shabani ya Bin, Shabani ya Bin, Shabani ya Bin, lakini hawajui kiundani Shabani ya Bin ni nani.
Labda ungewaambia Shabani ya Bin ni nani?
Shabani ya Bin ni nani? Shabani ya Bin ni mtumishi wa Mungu. Shabani ya Bin ni mzaliwa wa Fizi. Shabani ya Bin amezaliwa le 20 Décembre 1968. Siku mwenzenu niko mzee. Kwetu kijiji changu cha asili kinaitwa Abeka. Abeka ni mu groupement ya Babungwe Nord, village de Bakeche, groupement Babungwe Nord, secteur de Tanganyika, territoire de Fizi, province ya Sud Kivu, nationalité congolaise. Nina mke mmoja na watoto watano, wa binti 4 na mvulana mmoja. Wote niko nao Bukavu. Hey, Shabani ya Bin mkimuona mara mingi anakuja hapa Baraka, anakuwa chef de travaux ku ISP Baraka. Nafunziaka ku département ya biologie chimie. Ndio maana nakujaka naweza fanya mwezi mzima niko nafundisha. Mais hii tour nimekuja juu ya festival. Sababu ya kwanza nilifahamu 2006. Nilikuja hapa 2006 na ekipe yangu mie peke, tukaimba, tukalika kwaya nyingi tukaimba. Sasa ingine ambayo inafanyika Mustadi Maendeleo njoo hii ambayo tunafanya leo pamoja na mtumishi wa Mungu Joshua Promise ambaye ametoka Marekani.
Ya, labda tuambie kitu kingine kwamba kuna baadhi tena comment ambazo tumekutana nazo za mashabiki wako kusema kwamba wewe una ubaguzi. Kuna marais wengi ambao walikufa lakini hukuwahi kuwaimbia, kuwasifia kwa mazuri ambayo walitenda. Na tukikumbuka kuna nyimbo ambayo uliimbia hayati ndio Buriani Magufuli, ulimwimbia hali ya kuwa wewe sio Mkongoma, sio Mtanzania kama wale ndo wangemwimbia, lakini kitu gani ambacho kilichokusukuma ukafikia kumwimbia Magufuli hali ya kuwa sio rais wako, na nini ambacho kilichokuingia ndani mwako ili ufanye kitu kama na kile?
Buriani Magufuli, wimbo unaitwa Buriani Magufuli. Unajua kila kitu kina wakati wake na hatuwezi fanya vitu vyote au même moment. Kila mtu ana neema yake. Hiyo ni hisia ambayo imekuja muumini. Naweza sema eti ni ufunuo kutoka Mungu. Kweli, kwa nini ba fulani balikufa hatukubaimbia? Nilipata ufunuo mmoja undu President Magufuli alipofariki. Ni mtu ambaye nilikuwa napenda na everything. Maki mimi mlengo wangu uko kama wa mzee Magufuli. Uko kama mzee. Sasa alipokufa nikasikia kuhuzunika sana. Lakini kwa wazi kenye kilinivutia niimbe, nilisikia wimbo wa Rayvanny ambao unasema kifo. Mzee Magufuli alikufa kama ilikuwa vendredi. Asubuhi asubuhi nikasikia wimbo wa Rayvanny unasema kifo. Sasa ule mvutio ukanikokota, nikasema mbona bwana naimba na huzuni mimi, kumbe naye anahuzunika na kifo cha mzee Magufuli kama mimi. Nikasema hata kama siko Mtanzania, kwa ajili ya kumpenda, na mimi ningilipenda hata rais wa nchi yangu nao afanye vitendo kama vya yule Magufuli, nitaimba wimbo. Na ndio maana nikaimba ule wimbo. Nilitaja marais ambao walifariki na ambao walitumika vizuri ndani, na waliuawa haraka sababu pouvoir discrétionnaire de l'Occident. Sasa njoo nikasema Mama Samia Suluhu Hassan. Nilisema sisi Kongo tulipompoteza mzee Kabila tukatumainia mrithi wake, lakini matumaini yetu yaligonga mwamba. Mama Samia Suluhu Hassan, usifanye hivyo kwa Watanzania. Unajua mzee Laurent Desire Kabila alipofariki tulihuzunika sana, tukafadhaika sana, tukawaza basi kumbe tuweze kumtia basi yule mtoto wake, sababu tulihisi ya kwamba tukiweka mtoto wake ataendeleza yule yule mpango ambao baba yake alikuwa nayo. Kumbe matumaini yetu kaenda gonga mwamba. Yaliyotokea yametokea mpaka leo. Nasema mpaka leo Wakongomani hatujakuwa kabisa na imani ya viongozi eti wanaweza ondoa hii nchi yetu katika hii aibu ambayo nilimba depuis 2004, aibu ya Kongo. Usahau kama aibu ya Kongo mpaka leo ingaliki. Maskari wango nakula rushwa kwa adui, na ndio maana Bunagana haijakombolewa, ça fait 2 ans. Nikasema bwana, barabara ndio usiseme.
Madetournement njoo usiseme. Sasa tuseme nini? Tuseme nini? Mimi nadhani pamoja na kuomba Mungu atupatie watu ambao watakuwa na nia sawa ya Magufuli, sawa Mzee Kabila. Mtu akubali kufa kwa ajili ya nchi yake. Mtu akubali kufa, ukishawekwa rais, kubali kufa kwa ajili ya maslahi ya raia wako. Lakini tuna viongozi ambao wanauoga, akishakuwa kupouvoir ajichumie yeye mwenyewe, basi ndio tatizo hilo.
Na labda kwa kumalizia, Bwana Shabani ya Bin, una lipi la kuongeza pamoja na ushauri?
Tuko na festival. Nimependa huyu ndugu Joshua Promise ameniambia hivi, alikuwa muka 3e au 4e pale mu 2006 nilipokuja kufanya concert mu Stade Maendeleo. Alipoona akatia mkichwa chake aseme, mimi na mie siku moja nitakuyaka nipige concert mwa hii Stade Maendeleo, kuiga mfano wa mzee Shabani ya Bin. Mungu akamsaidia, akaenda uhamishoni, akatoka uhamishoni akaenda Amerika. Sasa kwa Amerika kule anakuwa amekaa kabisa vizuri, akakumbuka ahadi ambalo aliongea na Mungu. Njoo leo ile festival iko. Na akasema siwezi imba Stade Maendeleo bila kualika mzee wangu Shabani ya Bin, sababu iko sawa vile kwake mimi niko idol, niko ikone wake. Njoo akanialika. Na mimi niliposikia aliko ya kijana nikasema hili si jambo la kawaida, ni jambo la kiroho la kimungu. Sikujuaka kama alikuwa kama ile concert yangu 2006, sikujuaka kwenye alikamata decision yake moyo wake, sikukuwa mpaka leo. Anasema mzee wangu anasema nakusii, sina cha kukulipa, lakini sikia vingine alisema nitakulipia nauli kwenda na kurudia, utakuja lala vizuri Baraka, utakula vizuri, full stop. Vingine vya kulipa sina navyo, bora tu uwe Mstadi Maendeleo na mimi nitakuwa mtu wa kwanza kupiga concert Mstadi Maendeleo après yako ya 2006. Kwa ajili ya ile nikanyenyekea, nikasema kijana wangu, nitakuja kwa vyovyote, nitakuja. Sasa huyu ambaye ameiga mfano, wengine waige. Wasanii wa Bukavu, wainjilisti, hapana wa Bukavu, wa Baraka, wa Fizi mzima, muige mifano yetu si wazee, ili tutakapokufa sisi, ninyi muendeleshe kazi ya injili na kazi ya huduma mbalimbali. Nashukuru alo kwa ajili ya hiyo watu wa Baraka, njooni 13h leo. Mtajua kama Shabani ya Bin aisha zeeka, sauti imezeeka, haimbake tena au ngana naimba. Lakini mimi najua kenye Mungu alinipa mpaka siku nitaingia kaburini, njoo atakinyang'anya. Tanke ni kuamvi huduma ikumumie, sauti iko. Karibuni sana 13h, tufanye kazi ya Mungu. Tutasifu Mungu, tutamwabudu, tutasikia neno na nyimbo, na walikwa ni wengi. Karibuni sana.
Na wapenzi watazamaji, ni mwisho huu wa kipindi hiki. Tulikuwa naye Bwana Shabani ya Bin ambaye amezungumza mambo mengi sana. Mpenzi mtazamaji wangu, mimi sina comment hapo, ila mengi amekuja kuyazungumza, na kuna kitu ambacho umekiona na umekifahamu na umekielewa alichokizungumza Bwana Shabani ya Bin. Mimi ni Nosa Kaluta ALS nyuma ya kamera. Basi usikose tu kutufuatilia channel yetu ya Didas TV, utajua mambo mengi sana. Kushare, kucomment, kulike, utakuwa umefanya kitu kikubwa sana. Bwana Shabani ya Bin, nakushukuru kwa muda wako.
Na mimi nashukuru. Umesema ni TV gani?
Didas TV.
Didas TV. Nashukuru Didas TV kwa kunipatia fursa kuongea na watazamaji, sababu muda mrefu najua mzee Shabani iko haiko. Hivi leo mmepata uhakika kwamba tungali. Mungu wangu ambaye natumikia awabariki kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Nakutakia mchana mwema na siku njema. Bye bye.